Bariki sana kwa neno ambao umetupea. Ni neno linaloleta ushindi, ni neno linalotutayarisha namna tunaweza tukatembea pamoja na Mungu. Maisha tunayo yaonesha ya kwamba kweli tumeokoka, si vitu vya kujifanyafanya kwenda tena ingande yayo, hakuna. Mbingu ikutambue na watu wakutambue. Bwana asifiwe. Huyu ni mwalimu wa kwanza, kuna kuja tena mwalimu wa pili. Inua mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, nimekuja mbele yako na kuhitaji. Bila wewe siwezi nikaishi. Naomba Roho Mtakatifu kuniwezeshe kukusikia. Roho Mtakatifu, niwezeshe nikuone kwenye neno lako, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana. Tunashukuru tena siku ya leo vile Mungu ameneemesha kila mtu kuingia mahali hapa. Si mambo ya kawaida. Kuamka si mambo ya kawaida, ni muujiza wa Bwana. Nawakaribisha katika meza ya Roho Mtakatifu. Mumealikwa katika siku kubwa ambayo tuko nayo katika hii wiki karibu tatu. Hii itakuwa wiki ya 4. Tukijifunza sana kuhusu vitu vinavyohisi Roho Mtakatifu. Na tuko katika meza ya Roho Mtakatifu. Mimi sifurahi tumalize hiyo meza na haujapokea chako na haujakula chakula cha Roho. Na wanaokula chakula cha Roho kuna mabadiliko yataonekana juu ya maisha yao. Kwenye kazi, kwenye ndoa, kila kitu mabadiliko yatakuwepo, kwani Roho Mtakatifu ndiye msaidizi anayetuongoza, anayetunyang'anyia, anayetuletea vitu, anayetubariki. Kila kitu yeye ndiye dereva anayefanya kazi. Bwana asifiwe. Somo linazungumza kwamba kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Napenda niondoe fikra zako kwa Roho Mtakatifu ambao unamjikuta sema yuko kanisani. Wengi wanajua Roho Mtakatifu yuko tu na watumishi wa Bwana. Wanajua kwamba Roho Mtakatifu anakaa wakati tunaimba nyimbo, alafu unapoondoka Roho Mtakatifu amemaliza kazi yake. Nitakueleza kwamba yeye ni kibandiko ambao upande ushuke lazima atembee na wewe. Bila yeye hauwezi ukafaulu kwa chochote. Na ikiwa leo tumeshindwa miradi, tumeshindwa namna kupenya kwenye maisha yetu, dhambi imetupiga, tumeshindwa namna ya kushindana na dhambi, ni kwani nguvu za Roho Mtakatifu haziko pamoja nasi. Tumemwacha kanisani, tumeenda peke yetu. Na mahali tumeenda, shetani anatuteka, anatunyang'anya, anatunyang'anya afya, anatunyang'anya maisha, anatunyang'anya wake, waume, anatuingizia hata na vifo. Kwani tumemwacha. Tumejifunza Roho Mtakatifu yuko mahali fulani, lakini katika maisha yetu nasema kwa kila kitu chako yupo. Hata ni mavazi yako ya ndani anaichunguza. Ikiwa una uchafu unanukia watu, huu Roho wa Bwana anasema hiki hakistahili kwa Mkristo. Kwani yeye ni mtakatifu, ni usafi. Anaongea juu yako, unajikuta unaamka asubuhi, wewe mama hawezi ukachukua hata brosada, urese hata meno. Huu Roho Mtakatifu lazima atakukumbusha wanaveri. Je, umesukua meno yako? Je, umeoga? Yuko kwa kila kitu katika maisha. Alafu tunapomweka tu kanisani, tunasahau ya kwamba tungejua kwamba yuko na sisi na tungeomba msaada wake. Roho Mtakatifu nisaidie. Kuna wengi anafanya wiki moja hajawahi oga. Kuna mtu ana wiki moja hawezi akaosha mwili wote. Anafanya tu hapa hivi kidogo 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 tu, na anakamata tu maji, anafanya anatupa. Unapofika mahali kuna watu, kuna kaharufu kaninga kahembe kananukia watu. Roho Mtakatifu hafurahie. Anahitaji watu wawe wasafi ndani hata nje. Sasa tumemwacha kanisani, kazi zake ziko nyingi. Yuko tayari kukutengeneza, yuko tayari kukuchora, anakuunda, anakuumba tena upya, anakufanya kuwa msafi. Wewe baba, usifanye muda mwingi kama hujatoa vile vindevu vindevu. Ana kontrole kila kitu.
Vindevu vingi sana tena havina swe. Unaweza vitengeneza kwa kweli na viko na swe. Unavipaka hata mafuta, inawezekana kama mama anavifurahia. Haikuna jikuta mtu kuna vindevu ambavyo havina forme, kuona mtu anajiuliza kama iko kangwai. Hii roho ishindwe katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu ni msafi, anatembea katika usafi. Ili akubalike kila mahali, lazima uwe ukisikia ndani yako kwamba muda huu lazima niende kwa kwafiri, niende nikanyoe. Lakini unajifanya fanya tu hivi bo, unachukua mavazi ndani ya nyumba, hata hawakurepase, imeshatafunywa kama ilitafunywa na kinywa ya nani ya mbuzi. Anaona baba iko natembea vizuri. We, Roho Mtakatifu hafurahie tabia kama hizo. Yahitaji mtu awe mtu ambaye ni wa maana, mtu ambaye anaelewa, na watu watasema huyu akaluai. Watatafuta Mungu wako kwani tayari uko msafi. Bwana asifiwe. Tuache kujifanya kama watu wa shamba. Ngokuna liabuka kuka nalo waenda otia. Unafika mahali watu wanakuona, wanasikia harufu juu yako. Wanapokuona hakuosha hata maji, hata mafuta hakuna. Kama huna mafuta, chukua sabuni vizuri, jipake vizuri, ili Roho Mtakatifu anahitaji watu wakufurahie. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu si kama tu kwani uliomba. Never. Tumemwacha kwa vitu vingine. Anapokutafuta sema nini natafuta kutengeneza. Unapata pesa hata uende tengeneza nywele zako. Ati sibia setia mafuta tu. Mungu yuwashi. Hakuna Mungu washi. Roho wa Bwana atakukontrole tu. Anatafutaka vie privée yako. Roho Mtakatifu anaingia mu vie privée yako yote. Kama unasalimianaka, kama usalimianaka nakwambia kasole tu kwa kocha bageni. Unakuwa mwanamke ndani ya nyumba, mtu anatokeaka nje, unamwangalia kutoka chini mpaka juu. Wakati anafika mahali hapa, karibu. Roho Mtakatifu mama wananote. Huyu malaika ananote aseme negative. Chakula chako unapopakua, unabagua watoto ndani ya nyumba. Au unawapatia nyingi na hao ayose yana yetu. Akosi na kabuta. Mara moja wananote. Roho Mtakatifu anakucheka kwenye chakula. Unapoenda nunua mavazi ya watoto, kuhudumia watoto wako, kuhudumia wageni ndani ya nyumba, kwa chakula vile unavyopanga, Roho Mtakatifu lazima anakontrole. Roho Mtakatifu ni kimbelembele. Tusifikirie tuko peke yetu. Asema nitawatumia Roho Mtakatifu awe nani? Msaidizi. Kwa mahali uliposhindwa anasema Roho Mtakatifu niwezeshe. Anaingia kwenye kitanda, sisi si watoto wadogo. Anacheka kama kweli mama ulifanya kazi, na wewe baba kama ulifanya kazi, ulitimiza kazi. Mbingu inaandika hii kazi hajafaulu. Alafu wewe baba kazi yako au mama anakujaka pale, haujali kukamilisha kazi uliyopewa ndani ya nyumba. Roho Mtakatifu anakotea anasema haustahili kupokea vitu fulani fulani kwani haukukamilisha. Na wewe baba ni hivyo hivyo. Lazima na wewe fanya kazi ukamilishe, Roho Mtakatifu asikukotee vibaya. Shangilia Bwana. Roho Mtakatifu sikuomba tu. Re ba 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 ba. Re, anaingia mu vie privée. Sosete zako zinafanya in semaine unazivaaka hawezi ukafua. Roho Mtakatifu aseme no. Hii ni uchafu. Kanisa la Mungu likuwa na uchafu. Unafurahia nyumba yako unaipamba vizuri, natengenezwa vizuri. Lakini unapoingia katika kanisa unajikuta bi mchafu na roho yako iko ndani, haiwezi kusema acha nikuje nioshe hata hivi vitu. Nitengeneze tengeneze mapusiere pusiere pusiere. Anakuwa anasema sasa wewe hauna macho. Mbona mwako unaona uchafu lakini kanisani haone uchafu? Uwanja wa kanisa unakuwa na majani, wewe haujali, lakini unaona nyumbani kwako Roho Bwana anakukotea anasema negative. Kuna vitu ungepokea kwenye maisha yako. Unasikia Roho Bwana yuko nakuzungumzia, bata msafa ruyenga kabia hana. Hauwezi ukazunguka hata hapo huko nyuma uangalie kama kweli kuna usafi. Mahali kuna Roho Bwana, uwepo wa Mungu mahali ulipo, inabidi wewe mwenyewe uelewe kwamba hapa ni nyumbani kwako. Lazima upashughulikie kwa usafi na kwa kila kitu ambacho hakiendelee vizuri. Kuna vitu vinatamaniwa viingie kwenye kanisa. Viti hatuna viti, mambo mengine yanahitajika katika kanisa. Roho Bwana anakuzungumzia, unafanya assembly. Tu nashi tu. Baba kasha takasho. Mungu yuko anakuzungumzia. Roho Mtakatifu ni kimbelembele. Bwana asifiwe.
Acha nikupee tena kazi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaondoa tabia mbaya na kukubadilisha. Ikiwa umeokoka, una muda mwingi kwenye wokovu, lakini unajikuta tabia mbaya na hazijabadilika, uko na upungufu wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akikujia kuna mabadiliko. Waliokujua jana, waliokujua siku zilizopita, wataona tofauti. Wakati utofauti haujaingia kwako, haujaruhusu Roho Mtakatifu kukushughulikia. Roho Mtakatifu atakuwa mbali yako sana. Tabia zako ambao unazo behave, zile unazotenda hazionyeshi kama Roho wa Bwana yupo. Na Roho wa Bwana anahitaji kufanya mambo mazuri. Akiona tabia zibadilike, anakuwa akikuondokea siku kwa siku. Anakuondokea siku kwa siku. Na kadiri Roho Mtakatifu anakuondokea siku kwa siku, na ndio baraka na neema inaendelea kuondoka. Na hapo shetani anapata muda na kufungua milango na kuingia kwako. Atakuletea magonjwa, atakuletea umaskini, atakuletea vitu ambavyo havifai. Kwa hiyo neema ifanye nini? Imeondoka. Anasema msiondoke mahali hapa kama hamujavikwa nini? Roho Mtakatifu. Sasa wakati tabia zako hazipendi kubadilika, huu Roho Mtakatifu hataweza kukuvika, atazidi kuondoka, kwani Roho Mtakatifu ni kifuniko kinachotufunika. Alafu wakati tabia zako ziko mbaya, hii kifuniko kiendelee kifani kikiondoka juu yako pole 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 pole, kwani hawakupenda kutiisha Mungu akukontrol kwenye maisha yako. Jambo lingine la pili, Roho Mtakatifu anakuandaa kwa ufalme wa Mungu, na Kristo asipate kilicho kibaya ndani yako. Ufalme wa Mungu umetujia leo. Ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, lakini nini? Ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu, kulingana na kitabu cha Warumi 14 mstari wa 17. Anakuandaa hivi vitu vionekane ndani yako. Usimame katika haki. Kazi yako haki ionekane na kweli ionekane. Amani ikae ndani yako. Lakini wewe umeokoka ni manunguniko. Maisha mulikande vya viti. Amani haipo. Roho Mtakatifu amekuja kuandaa haki simame na amani ikae kwako na furaha ionekane kwako. Kwako hakujawahi onekana furaha hata siku. Wa baba, unaona mtu anakuja ndani ya nyumba, mama kutoka ndani ya soko, hawezi kumkaribisha. Karibu mke wangu. Hakuna. Sura ya kazi ya simba. Simba ndani ya nyumba. Baba anakulaka peke yake, juu ni simba. Furaha haiko ndani ya nyumba. Watoto hawana furaha kwani baba amekuja. Ndio ule. Wanampatia hata jina. Wa baba tumeshapewa majina na hatujui. Aseme Shaule ndio ule. Majina Mashaule yanatoka wapi? Pengine wanaitoka Marambo. Ase Rambo anakuja. Unakuwa unasikia Rambo, unawaza unaongea wa film, kumbe ni wewe ndio Rambo. Roho Mtakatifu anaandaa utayarishe kwa ufalme. Furaha ikae, amani ikae. Wewe hauna utulivu. Yaani unajikuta tu umepungukiwa tu kidogo, mara unalia. Sasa mnawaza maisha yatakuwa namna gani? Mnajua anatosha. Wewe kuwa na amani, kwani Roho Mtakatifu atakushughulikia. Bwana asifiwe. Furaha ionekane. Furaha ionekane kwenye chakula, furaha ionekane kwenye mavazi, furaha ionekane kwa watoto. Una muda wa kuongea na watoto, unaweza ukasalimia mke wako, unapendeza mke wangu, uko mzuri siku hii. Ni furaha italeta yeye uhai ndani yake. Pokea neema katika jina la Yesu Kristo. Nasema Roho Mtakatifu ni kimbelembele, anakuandaa kwa ufalme. Kuna vitu vya ufalme vitaonekana, na ni haki na kweli na amani na furaha katika Kristo. Tena anakuandaa katika kujitayarisha kuja kwa Kristo. Atakapokuja uwe tayari kwa kumlaki. Hizo ndio kazi ambayo Roho Mtakatifu anavifanya. Lakini unashikuta watu wako mbali na yale. Ukiona mtu ameshaokoka, anaenda kanisani, anaomba, wanamjua ni Asha, mtu mzuri sana, lakini anaangalia uongo kwenye biashara, haki hakuna, kweli hakuna. Basi tunayo Baba nilitafuta nione baba. Baba ametoka asubuhi tu. Mnapishana sasa hivi na baba yuko ndani ya nyumba. Unajua huyu akifika mahali kuna baba atamfanyia kitu. Na wewe roho yako haipendi mtu ambaye anayepanda. Hey. Haki hakuna. Ukifika mahali hapo, ainuliwe, ametenda mema. Ametenda mema na umfanya uongo. Tuachane na uwezo ya dini. Mtumishi wa Mungu ametuzungumzia kwamba alikuja ili tumfanane, tuishi maisha ya utakatifu. Na kusema utakatifu unajiunganisha na roho. Huwezi fanya utakatifu kama hakuna roho inayokusukuma kufanya utakatifu. Sasa haki na kweli imepotea kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu anakuja kufanya nini? Ungekamilisha vilivyo vya roho, naye angekunyang'anyia, angekushughulikia. Leo tumesumbuka kwenye maisha, ni kwani hatujaruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yetu. Kama ni kungangana na maisha, ni kwani hatujaruhusu Roho Mtakatifu atembee kwetu. Tunamzuia kwa tabia, tunamzuia katika hali ya kufikiria. Mawazo yako yangali nje, mawazo yako ni ya kibinadamu, si mawazo ya kimbingu. Hauamini Mungu ya kwamba Mungu anaweza kufanya muujiza juu ya maisha yako. Roho mwika chima, roho mwikasa. Roho alikuja kwa nabii, ametabiri. Unajua roho anakujaka tu kwa wale, ijapokuwa roho ameshakuja kwako. Sasa namna ya kumlea, unashindwa kumlea na anaondoka. Tunajifunza kwamba Roho Mtakatifu ni kama hua. Hua ni kama pijo ambayo inakujaka, inakaa kwako. Ikikuta unatulia, itakaa. Ikikuta wewe uko katika hali ya wasiwasi, inaondoka. Haipendi kelele, haipendi msukumo. Roho Mtakatifu anakaa mahali kunatulia. Lakini unajikuta wewe umeokoka, mawasiwasi au maisha. Mtoto anaangusha tu chakula kidogo, alimwanga tu chakula kidogo. Sasa mnaona maisha. Hapa na we. Acha Roho Mtakatifu afanye kazi. Tumlee kama baby. Mtoto mdogo akianguka kwenye uchafu, si unamchukua unamsamehe, kwani hajajua chochote. Unamsamehe, unamvika mavazi mengine, unamuosha tena vizuri. Unamshughulikia, kwani ni mtoto. Na wewe chukua Roho Mtakatifu kama mtoto baby ambao lazima akae kwenye maisha yako. Utamlalisha, utaangalia hali yake. Yaani uwe na Roho Mtakatifu kama mpendwa wa zaidi. Kama hujamuona usijikute huru. Nilieleza mfano ulipokuwa na mchumba, yaani unashangaa inakuwa jioni haujaongea naye. Ukisoma kitabu cha Samueli ya kwanza, Samuel chapitre 10 verset 6 et 7. Anasema, na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Wakati Roho wa Bwana ameshuka juu yako, kuna vitu vitaonekana. Anasema utageuzwa kuwa mtu mwingine. Inamaanisha ulikuwa na sura nyingine, ulikuwa na tabia fulani, lakini wakati Roho wa Bwana amekuja, kuna kubadilishwa, unageuzwa. Tabia zile hazionekane tena, unakuwa na tabia zingine. Sasa leo watu ni Wakristo miaka nenda rudi kanisani, lakini hawajawahi geuzwa, hawajawahi kuwa watu wengine kumfanana Kristo. Wangali nafanana bagrapero, wangali nafanana bosungali ya bosokulu. Wanasema kama ni hasira ile ni ya kwetu. Hata grapero. Itoko tulitutia. Ile tulitutia ishindwe. Roho wa Bwana akishuka kwako lazima nakugeuza. Tabia waliojua kwenu wanapata tabia zingine. Unakuwa mtu mwingine asiyefanana na mtu wa kale. Nasema mtu wa kale amekufa, mtu mpya ndiyo yuko hai. Lakini tunatembea na utu wa kale, na wanaokuwa na utu wa kale, Roho wa Bwana hawezi shuka juu yao. Roho wa Bwana shuka. Nangute roho ya Mungu. Na nilikwambia roho wa Mungu inakujaka tu kwa mtu ambaye habadiliki.
Inakujaka ikubadiliki. Kama haujabadilika wewe mwenyewe unajijua kwamba sijabadilika, tabia zako zile za kale zaendelee kuwa na wewe. Unazuia Roho Mtakatifu kufanya ishara kwako. Unazuia Roho Mtakatifu akunyang'anyie. Unazuia Roho Mtakatifu afanye vitu ambavyo wanadamu watashangaa. Nitakueleza leo, una katabia fulani kangali ndani yako kadogo kale ndio kanakuzuia usiendeshe hata gari. Roho Mtakatifu anaweza kupea gari. Nasema Roho Mtakatifu anaweza kujengea bila pesa, bila kusema uligharamika. Roho Mtakatifu anaweza. Mimi nasema anaweza. Si kwani ulisoma? Si kwani una biashara? Lakini anaweza kupatia kitu cha kushangaza dunia. Lakini kale katabia unipatie yako. Tuko katika meza ya Roho Mtakatifu. Hapa tuko na diskute vitu ambavyo vimeacha haubarikiwi. Kila siku ushaomba, ushafunga sana. Usha ugonjwa wengine wako na mastoma. Me kale katabia hawajaweka acha. Mimi nakatafuta hapo. Mimi nakaonesha Roho Mtakatifu. Wakati utaelewa aka ndio kanashanizuia. Ukikapatia Roho Mtakatifu, anasema haka mimi nakaondoa. Utabadilishwa na maisha yako yanaanza badilika. Hata afya yako itabadilika. Hata mavalio yako itabadilika. Kuna wakati unajikuta ungali unavaa kale kanguo kenye unungaka nao ka zamani. Umeshaka furahia. Lakini Roho Mtakatifu atakapotawala atakuwa saa muda wangu wa kubadilisha umefika. Kuna vitu lazima vibadilike kwenye maisha yetu. Usikae katika tu maisha ya kawaida kawaida, ya kale yamepita, mambo yamekuwa mapya. Leta roho mpya aonekane kwako. Hata kwenye chungu yako Roho wa Bwana afanye aonekane. Kwenye mipigilio yako aonekane. Kwenye mavazi aonekane. Wazungu wametushinda. Wana imani kubwa sana. Sisi imani, wana kilitiri ambayo iliruhusu hata Roho Mtakatifu aweze kukaa mahali walipo. Lakini ole kwao nao wanakataa Mungu. Haizi fanya na nguo inane au deza. Mwaki na Ishaka anakamata vyote. Tuma Afrika. Wale ambao na wewe badilisha mambo mengine. Badilisha. Roho Mtakatifu anahitaji upya wa uzima. Na ukiwa na hiyo spirit utaona vitu vikitendeka. Kale kachungu kazama, kale kazama. Unakaona kwa tukopata hivi ni chungu nichi. Kuna vingine viondoe. Hamtanielewa. Kuna vingine ufanye nini? Mkartie unajua ayo kwamba la akapera. Washa kujua. Amba au katambara kalia. Kananuka katatu na kavalaka kasha tusa pili. Tunahitaji mabadiliko. Ambu mamolia, amboyo amamutu usikwale kwaki wa mawe. Ambo ni msela anaongea kabie, anasalimiana kamba, lakini usikuwe naye problem. Kale katabia kanaacha Roho Mtakatifu sikufuata. Hapo katabia. Mungu anahitaji tujifungue kwake. Tufanye mambo yanayoruhusu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiwa kwetu, tukijifungua kwake, atakubeba, atakusafirisha, atakuvalisha, atakushughulikia kwa chakula, atakupea kile unachohitaji. Si kwani ulimuomba? Yeye ataona kilicho bora kwako na kwa huyo nyakati atakushughulikia. Bwana sifiwe. Fungua roho yako. Achilia Mungu afanye kazi ndani yako. Wewe ondoa vitu vya kimwili. Toa dhambi ndani ya maisha yako ili Roho wa Bwana apate nafasi. Na Roho wa Bwana akiwa ndani yako, anaona kwamba umeshajiachilia kwake, anapiganaka vita. Mtu akitafuta kuja kwako, apigane na wewe adui, anashughulika na adui. Umelala, lakini kuna vita viko natendeka katika ulimwengu wa kiroho. Watu wamejipanga wakupiga asubuhi, yeye anapigana nao. Watu wana mpango ya kukupora pesa, tayari yeye anasema hamwezi mpora pesa. Anabadilisha mission ambayo watu wangekuingilia kwenye kazi yako. Haujui umelala, yeye anakupigania, sema huyu ni mtu wangu, hamwezi mkaingilia. Kwani tabia zako Na umeruhusu Roho Bwana akae ndani ya maisha yako, atakupigania vita. Kwa na magonjwa mengine wangerusha kwenye kartie, wewe kwako haitaingia, kwani Roho wa Bwana anahisi ya juu, hapa ni kwetu. Huyu mtu anahisi, huyu mtu anaishi mapenzi ya Mungu, hawezi kuingilia na mabaya. Pokea neema katika jina la Yesu Kristo. Soma kitabu cha Watesalonika ya pili, Deuxième Thessaloniciens chapitre 2 verset 13. Watesalonika ya pili sura yake ya pili mstari wake ni wa 13. Watesalonika ya pili sura yake ya pili mstari wa 13 na wa 14 na wa 15 nitasoma. Lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu. Huyu ni Paulo akizungumza na Watesalonika. Anaomba shukrani kwa Mungu kwa ajili ya watu anaowafunza. Ndugu mliopendwa na Bwana, kwa kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu katika kutakaswa na Roho na kuamini kweli. Kuna kitu ambacho Mungu aliandalia juu ya mwanadamu. Anasema amewachagua tangu mwanzo mpate nini? Wokovu katika kutakaswa katika Roho na kuiamini kweli. Ni vitu vitatu. Wakati wokovu umeingia kwako, tayari unahitaji Roho itakayoleta utakaso. Mahali kuna wokovu kuna alama ya utakatifu. Bila utakatifu, bila wokovu hakuna utakatifu. Inamaanisha dhambi ikizidi kukaa kwenye maisha yako muda mrefu, wokovu hauna, haupo. Kwani Roho Bwana atakapokaa akikuonesha hali ya dhambi, itakusaidia kuamini kweli. Bila wokovu hauwezi kuamini neno la Mungu, hauwezi kuamini kweli, kwani wokovu ndio kifunguo kinaofungua Roho Mtakatifu kuja mahali ulipo, ikusaidie kujitambua na kuondoa nini? Dhambi. Na ndio utaamini nini? Kweli. Sasa swali langu ndio hili. Una miaka mingapi kwenye maisha yako na mpaka leo haujaamini kweli? Inamaanisha wokovu, mbegu ya wokovu haikuingia. Swali langu ndi hili, baba yako ya kiroho ni nani? Nani aliyekufunza wokovu? Ni vitu viliandaliwa tangu msingi ya ulimwengu ili mwanadamu apate nini? Wokovu. Na atakapopokea wokovu atapewa roho ya utakatifu, na maisha ya utakatifu itakuwa ndani yake, kwani tayari wokovu umeingia, na ataamini nini? Kweli. Ni vitu vitatu ni vya maana viliandaliwa juu ya mwanadamu. Yeyote aliyokoka lazima utakatifu uonekane kwake, na ataamini nini? Kweli ya Mungu. Bwana asifiwe. Sasa nani ndiye baba yako wa kiroho? Ndani yako ulipandwa mbegu gani? Je, wokovu ndio ulipandwa ndani yako, au ndani yako ulipandwa mbegu ya dini? Tama yako tisoma tama sovola na haiko wokovu. Wewe ni mzee wa kanisa, una miaka nenda miaka rudi. Wewe ni asha kwenye kanisa, wewe ni mwimbaji kwenye kanisa, lakini unapokuchunguza tunda la wokovu halipo. Kweli ya Mungu hautaiamini. Maisha yetu na Mungu ni maisha ambayo yanaonekana wazi na wanadamu. Wakati wokovu haupo, Roho Mtakatifu hawezi kukaa kwako. Roho Mtakatifu hana namna, hana ruhusa, hataweza kuingia kwani wokovu haupo. Alafu mtu anaposema, unamuuliza ushaokoka, aseme naenda kwa kanisa tu tunaombaka. Roho Mtakatifu hakae hapo. Roho Mtakatifu anakaa kwa mtu ambaye ameokoka. Na wokovu ni nini? Ni kuruhusu Roho Mtakatifu aingie ndani yako na akutawale. Na atakapoingia ndani yako, kisha atakuletea woga ya dhambi, na utajikuta maisha ya utakatifu itaonekana kwako, na kweli ya Mungu itaikaa ndani yako na utaielewa, kwani una kifunguo kiliingia ndani yako. Nani ndio babako ya kiroho? Una miaka ngapi kwenye kanisa? Na kweli haupendi kuelewa kweli, na maisha yako utakatifu hauonekani. Inamaanisha wokovu haujawahi ingia. Wengine waliokoka kwani walibatizwa kwenye dini, lakini hawana wokovu. Nikodemo alikuwa an engineer, Alikuwa un pasteur, un reverend mkubwa, lakini hajui nini? Wokovu. Yesu akamwambia usipozaliwa mara ya ngapi? Ya pili, hautaona ufalme. Na ndio hali watu wanayo. Dini zinajaa watu wengi ambao hawajawahi okoka. Ni waimbaji, unatoa pesa, unafanya mambo mazuri na kazi za kanisa, lakini wanapotafuta mbegu ya wokovu hawaioni, kwani tayari utakatifu unapotea kwako. Wanaelewa kwamba ndani yake hajawahi okoka. Ukisoma Yohana sura 3 mstari wake wa 3, First John chapter verse 3, ukishuka hapo naongea kwamba waliozaliwa na Mungu hawatendi nini? Hawatendi dhambi. Wanajizuia, kwani mbegu la Mungu liko ndani yao. Lakini wakati dhambi zinakaa kwenye maisha yetu, tunachukua kawaida. Ndugu yangu, Roho wa Bwana hatakaa kwako. Bwana asifiwe. Na ndio utajikuta mtu yuko kwenye kanisa ana miaka nenda rudi, lakini ubisha nao juu ya neno. Elewa, mbegu ya wokovu ilikuwa haijakaa. Hii roho ishindwe katika jina la Yesu Kristo. 14. Aliyowaitia ninyi kwa injili yetu ili kupata utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tuliitwa tuokoke, tumeitwa tuishi maisha matakatifu, tuliitwa tuiamini kweli, kwani ili tupate utukufu wa Bwana katika Yesu. Utukufu wa Bwana katika Kristo ni maisha yaliyo tofauti na maisha ya watu wa dunia. Ni maisha ya kumtangaza Kristo ya kwamba anaweza ndani ya maisha yetu. Watu watamtukuza Mungu kwani waliona mabadiliko. Watu watamtukuza Mungu kwani waliona hali yako ya kale imeshabadilika. Alafu hali yako ya kale isipobadilika, Mungu hatatukuzwa. Wakati ulikuwa mtu mwenye hasira, unajikuta umebadilika, hasira imepotea, unasamehe watu. Ndani yako ulikuwa hakuna furaha, furaha imekaa. Amani ilikuwa haipo, amani inakaa. Mungu atatukuzwa. Watu wakija mahali unipa sema, badi Mungu wene badi. Yes! Tuliitwa ili watu waje mahali tulipo, watafute Mungu. Hawatamtafuta mahali pengine kwenye miti, hawatamtafuta kwenye waganga, watamtafuta kwetu, kwani waliona utukufu wa Mungu. Ikiwa leo watu wanajikuta wanaenda kwenye uganga, wamekosa wapi waingie? Kwani wale wanaoenda kanisani wanafanana na dunia. Tabia za dunia ndio zao wanaoenda kanisani. Tabia za mbingu hazionekane kwa mtu. Furaha hakuna. Wanaolia badi abere usirenga bekande ya bete. Hii masiku vrema. Wewe tangaza Yesu anaweza. Yesu atatupigania. Usijiunge na wao. Wanakuja tafuta Mungu wako. Mimi unapokuta Mungu wako, wewe mwenyewe kwanza hauko siri na Mungu wako. Wanasema na weri. Sina nishana kwa tusoma. Kuna wengine wameshakataa kwenda kanisani juu ya tabia zetu ambazo hazionyeshi utukufu wa Mungu. Hali yako ya kuongea, hali yako ya kuishi haionyeshi utukufu wa Mungu. Unakaa sawa sawa na wale ambao ni wapagani. Wanalia na unalia. Wanaomboleza na unaomboleza. Sasa kuna faida gani kukufuata? Mungu anahitaji dalili za Roho Mtakatifu zionekane kwenye maisha yako. Bila dalili za Roho Mtakatifu tutazuia watu kwa utukufu wa Mungu. Anasema hivi: basi ndugu, simameni imara, mkayashike mapokeo mliofundishwa, ama kwa maneno ama kwa waraka wetu. Tunahitaji tusimame katika mafundisho tuliyopewa, ambayo ni mafundisho ya Roho Mtakatifu. Kuna mafundisho tumepewa na kuna mafundisho yako katika Biblia. Kuna neno la Mungu lililo ndani ya Biblia linaloleta ushindi, linalotuangazia namna kuishi pamoja na Mungu. Tusiposhika hiyo kweli, Mungu hatatukuzwa. Mungu hatatukuzwa. Unajua kutukuza Mungu hata unafika mahali hapo. Baba mimi nakutukuza. Baba mimi nakuinua. Wewe ni kutukuza Mungu hii ni sehemu. Lakini kinachohitajika kwako, watu waone ulibadilika, ndio wamtukuze Mungu, ndio utaweza na wewe kutukuza Mungu. Lakini tumefanya Mungu ndani ya kanisa, Baba utukuzwe. Anaangalia kweli kweli ndani yako kama kweli kuna mabadiliko. Watu watakapoona Mungu, Mungu atatukuzwa kwenye maisha yako na kwenye tabia zako, kwani zilibadilika. Tusiwe tukifanya vitu tunapokuwa kanisani, je, tunaona Mungu. Mungu yuko mahali pote.
Tunakuja mahali hapa tunakia charge, ni kama gari wakati karibire inaisha, mafuta inaisha, anaenda kufanya kustasio, anaweka hivi zegebe, wanafanya nini? Wanaweka, kisha anatoka anafanya nini? Anasafiri. Na sisi tunakuja mahali hapa, tunakuja charge na ule Mungu ambaye tunakuja beba mahali hapa ndiye atatusafirisha kwenye kazi zetu. Lakini tunahitaji tumuoneshe tu hapa na hatupendi kusharge. Ni vigari vikongoto vyenyewe vina karibira, kitaenda wapi? Hii ni garage ambao lazima tutengeneze. Hapa kuna vingine vitogari vilikiaka mapua zishakatika, wengine masikio hazisiki yake, wengine kuongea habaongea yake. Lazima tuwapae neno la kutengeneza ile macho yako. Macho yako ingali natamani sana. Watu unaikala tu kwa barabara, wote watapita kunaangalia bakali baba ne baseka. Lazima ile macho tufanye nini? Tuyabadilishe. Kama tutapiga marto, tutapiga marto. Kama tutasude ile jicho lirudie fasi yake kwenye Mungu anahitaji, lazima tutasude. Kama tutakata kepavi, tunakikata, tunatengeneza kingine. Utoke mahali hapa umekuwa immature fini, na Mungu atukuzwe. Shangilia Bwana. Waliokuona jana wanakujuaje leo? Nilikuwa naambia fasi fulani leo niko kwa Omega. Omega ilete utofauti. Omega wakuone tofauti. Na watu watatukuza Mungu na watakufuata, watatafuta Mungu wako, kwani kuna nini? Kuna badiliko. Alafu akasema utakapo Roho Bwana atakaposhuka juu yako utakuwa mtu mwingine. Na wewe wakati Roho Bwana aliye Omega atashuka juu yako, uwe mtu mwingine kwa masemi, uwe mtu mwingine kwa kuongea, kwa kufikiria, kila chochote chako kiwe kingine, waone umebadilika. Mungu atatukuza kwenye maisha yako. Tumeitwa kwa utukufu wa Mungu, lakini wanapotafuta utukufu wa Mungu hauonekani, kwani wokovu haujaingia na utakatifu haujaonekana, na hautaamini kweli, kwani tayari kile kilifungua maisha yako kwa kuamini kweli na utakatifu hakijaingia, na ndio wokovu. Mimi nakuombea mtumishi wa Bwana, wewe ulio mahali hapo, wewe baba, wewe mama, wewe ndugu yangu, ikiwa ndani yako wajikuta kungali problem, umeshafanya chini juu kubadilika, lakini unakuta inashindikana kubadilika, zile tabia zimeshakaa kwako na zinakutawala, utakuja mahali hapa, mimi nakuingiza kwenye sala la toba na kuunganisha kwenye hiyo mbegu original. Hii mbegu ikuje ingie ndani yako, itakayo kusaidia uweze kuishi maisha utakatifu ya kuogopa dhambi, na mwishowe utaamini kweli, kwani tayari na tumefungua mlango wako wa baraka. Kama uko mahali hapo unasema nimeshaokoka, lakini najikuta ningali tu katika hali ya kushindwa, simama kwa miguu yako, njoo mahali hapo. Mimi naomba pamoja na wewe nikuingize hiyo Roho wa Mungu aingie upya, nguvu za Mungu ziingie ndani yako, kwani tulito kwenye wokovu. Bila wokovu hakuna kushinda. Bila wokovu hakuna utakatifu. Bila wokovu hakuna kuamini kweli. Utaishi maisha ya kushindwa na watu wanakushangaa, na utokana kwa kisomo ukakola nachi. Maisha ya kushindwa, kuna problem. Acha Roho wa Bwana afanye kazi juu yako. Hii sauti iwe kwako na ndio kifunguo cha kufungua maisha yako. Waliokuona jana wasikuone tena leo hivyo, kwani utakuwa umeamini kweli. Inua mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, nimesikia sauti yako. Roho Mtakatifu, umezungumza nami na kuhitaji, na kuhitaji. Nimeamua siku ya leo kukupokea kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Nimeamua kukupokea kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Nakataa shetani, nakataa maisha ya kale. Ondoa jina langu kwenye kitabu cha mauti, kwenye kitabu cha kushindwa. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, kwenye kitabu cha washindi.
Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu, utawale. Nakataa shetani na kazi zake zote. Kwa heri dunia, kwa heri shetani, mimi si wako, nimekukataa. Nimeamini Kristo kuwa Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Dhambi nilizotenda kwa kujua na kwa kutokujua, naomba unisamehe. Tangu sasa mbingu iwe wazi juu yangu, mimi ni mwana wako, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tuombe. Baba wetu mtakatifu, Mungu uliye juu mbinguni, mimi nakushukuru, mimi nakuinua, mimi nakubariki kwa yale uliandalia tangu misingi ya ulimwengu ili watu wapokee wokovu. Wapendwa wamesimama kwenye miguu yao mahali hapa, wamekiri kwa vinywa vyao ya kwamba wewe ni Bwana. Naomba Roho wako ashuke ndani yao, huu roho ya tawale, aondoe kila masekele yote ya dhambi, aondoe milango yote ya dhambi, aondoe hiyo roho chafu iliyoingia ndani yao, iliyowatatiza, iliyowazuia wasisonge mbele. Naomba Bwana nguvu zako zirike ndani yao, chukua nafasi ndani yao, ondoa roho zote chafu, roho za asili, na kemea kila utawala, naangusha kila utawala, maroho za magonjwa, maroho za ulevi, maroho za uzinzi, maroho zote za kutokujielewa, roho za wasiwasi, nakemea kwa jina la Yesu Kristo. Minavunja kila mamlaka, naangusha ngome zote zilizofuata hizo roho zote, nasema alo, mtoke, ondoka, achia maisha yao. Hii madhabahu waliojenga, viapo waliofanya, wakasema hawa watu hawatawajiokoka. Mimi nakemea hiyo roho, mimi nashambulia zile maroho, mimi nateketeza zile ibada katika jina la Yesu Kristo. Mimi natangaza ushindi wako Bwana, onekana juu yao Bwana, uwaonekanie katika maisha, katika kila chochote watakachofanya. Tunaomba Roho Mtakatifu atawale. Tunatangaza ushindi, nuru iwaangazie, waondokapo mahali hapa watembee chini ya upako wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Shangilia Bwana, mwende mkae. Mungu awabariki.